Dozen Selection.
Joseph Magufuli, mwana mapinduzi aliyebadilisha Afrika, aliyesababisha Watanzania wakaonekana ni watu wa muhimu sana katika bara letu la Afrika. Ama kwa hakika tunahuzunika, ama kwa hakika tunayo majonzi. Kuna wengine wameenda kulala kabisa, wameenda kulala kabisa, wengine wameenda kulala kabisa, wameenda kulala kabisa, wamelala kabisa kwa masikitiko makubwa, masikitiko makubwa, wamelala. Oh, Mwenyezi Mungu tusaidie, Mfalme wa utukufu, Mwenyezi Mungu tusaidie. Mwenyezi Mungu itazame Tanzania, Mwenyezi Mungu ikumbatie Tanzania, Mwenyezi Mungu itazame Tanzania, Mwenyezi Mungu itazame Tanzania. Tunakutazama wewe Mwenyezi Mungu, tunakuangalia wewe Mwenyezi Mungu, tunakutazama wewe Mwenyezi. Dr. John Pombe Magufuli alisoma hii hapa. Mimi ni moja kati ya wanahabari ambao waliwahi kufika katika shule hii wakati ule natengeneza kipindi cha Huyu Ndiye Dr. John Pombe Magufuli, nikiwa katika chombo kimoja hivi nilifika katika shule hii ya msingi ambapo alisoma Dr. John Pombe Magufuli. Shule hii iko hapa, Dr. John Pombe Magufuli, shule hii ambayo alisoma Dr. John Pombe Magufuli. Bango linaandika, linaonekana pale, baba yetu mwadilifu, Wanachato tunakulilia daima, tutakuenzi, pumzika kwa amani, shujaa wa Afrika. Ndivyo ambavyo bango hilo nalo linaonekana likiwa limeandikwa kabisa kwa uzuri kabisa. Kanisa ambalo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akifika Chato, basi lazima afike katika kanisa hili kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufanya ibada. Lakini leo anapita pembezoni mwa kanisa hili akiwa hawezi kuzungumza kitu. Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kesho yetu itakavyokuwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana tunatumai kwamba bado anaendelea kutufunika sisi wa Tanzania.